Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kutengeneza maswali, tutakuja kufungua ile program ya ZIP Grade. Nikishaifungua hapa, naweza nikatengeneza mtihani mpya. Kwa nitengeneza mtihani, labda mtihani wa sarfu. Kwa nitaandika hapa sarfu, alafu mtihani ninaotaka naitaka hii karatasi ya Markaz ya Abu Huraira au ile ya Kiarabu. Kwa nataka hili naitengeneza itakuwa Markaz Abu Huraira yatokezea kule. Ukishai publish huku itatokezea. Kwa tarehe ndio hiyo, ya mengine yote chana nayo, bonyeza save. Ukishabonyeza save, manake huu mtihani una maswali 30. Kwa tutakuja hapa tuende tukachague majibu yaliyokuwa sahihi. Tutabonyeza edit key, utaletewa swali la kwanza, kuna alif ba jim dal. Kwa hiyo inabidi uchague, labda ya kwanza ni ba, ya pili jibu lake litakuwa ni dali, ya tatu jibu lake dali, ya nne jim, labda kama hivyo, kisha alif, kisha itakuja alif tena labda ba. Kwa majibu nategemeana na wewe mwalimu ulivyoyatengeneza majibu yako, kwa huko ndo atakuja atatokezea. Kwa baada ya hapo unajaza yale majibu husika, kila jibu unalichagua na yale yaliokuwa na sah na khata, chagua sah na khata kama kawaida, wala mtu huwa si chagua. Hayo ndo majibu yangu ya sahihi ya maswali 20 ya mwanzo, kisha huku labda sah sah, kisha khata, tegemea na maswali ulivyotunga. Kwa hiyo utaangalia maswali yako yapo vipi. Kwa maswali yangu 30, haya ndo majibu yake tayari nishamaliza. Hapa nikishamaliza kuyachagua matokeo tu, nikirudi nyuma inaniambia scan papers. Ukimaliza scan paper, naelekeza ile karatasi husika, naelekeza ile karatasi husika. Hapa na vinukta vinne, kinukta hichi na hichi na hichi na hichi viendana na zile karatasi. Hapa sina karatasi, ningeonyesha karatasi husika natokezea vipi. Kisha ukishamaliza kuskani karatasi, hapa zitatokezea maelezo ya zile karatasi. Na kwa kuliko kuna namba, maana yake itatokezea namba ya mwanafunzi, jina lake na kadhalika. Vyote vitaandikwa na matokeo yake na karatasi yake ile iliyorekodiwa pia nayo itatokezea.